How do you emotionally separate your day, like your work life from your personal life?
First of all, I don't even think about my work When I'm at home.
when you're at home.
Hiyo ishanitoka. Nikitoka kwa hii gate, ni hivyo.
So ni hivyo.
Ni hivyo. Sikumbuki nilikuwa nimeatendia nani. Sikumbuki sura ilikuwa inakaaje, jina, nothing at all. It's blank. You know, it's completely blank. Si ati sita recall ukinikumbusha kama colleague wangu fulani fulani alifanya, si ati sitakumbuka, but sitaiweka kwa akili ati that much, ati nishinde hapo sasa. Alafu for my personal life, like, it's my personal life. Kuna zile boundaries na limitations lazima nisi cross, na zingine hazifai kuinterfere, hazifai kucollide, hazifai kupatana. Juu the moment zimepatana, it's either I'll be stressed out at work and at home and not give 100% of what I'm supposed to offer here. You know, lazima kukuwe na ile limitations. Unajiambia, sasa nimefika kazi, maneno yote ya nyumbani
iishie
inaishia hapa kwa hii gate. Unaona, hata nikireceive call haifai kuni disrupt from my daily routine at the mortuary. It should not.
So utakuwa kwa nyumba tu hapo unapika ugali hapa na ile mwili hata haikuingia dawa vizuri.
ati nakumbuka
So I want to ask you hii swali, hii kitu nimepata iko na challenge sana when it comes to ladies working in funeral. Handling of children body.
Okay.
Does it traumatize you?
It does not traumatize me, but it does leave an, let's say nakuanga na hiyo loss, na feeling hiyo loss. Sitakuwa traumatized, but nitafeel hiyo loss. Because huyu ni mtoto mdogo. Hakuwa na makosa yoyote. This child was supposed to be a blessing, but at the end of the day ameamua kuondoka kwa hii dunia. So yeah, it's different comparing to a full human being akiwa ameletwa pale na mtoto. It's totally different.
So uko na Huruma sana, eh. So how will you handle such grieving family? How will you comfort? What is the best way to handle for grieving family?
Yeah, you're supposed to take them step by step. Kwanza unafaa kuwa patient sana na wao. 'Cause anything you say can trigger their mind. Unaweza kuambia kitu hata kama si kwa na ubaya, utabeba na ubaya.
Hayo kweli?
So ni lazima nikuwe cautious sana. Ni nini nitatoa kwa hii mdomo and how exactly am I gonna put it? Si ndio maana ndio usikie I'm here for you. Nitakupeleka hizo counseling processes. You know, nikiona imenilemea sana, tutatafuta tu I mean, sorry.
Gynecologist sasa niko like, nashangaa gynecologist anatoka wapi hapa?
Gynecologist ni Pole man.
Yaani wewe tu tuko hapa tu unaongelea gynecologist.
Ni vile nilikuwa theater siku ingine, I'm sorry.
Ah, ulikuwa kwa gynecologist. Ah, Mako, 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 Mako. Unajua naulizanga watu huku kwa street, daktari wa gynecologist anatibu nini?
Ah, anatibu wanawake.
mtu anakuambia Anasema, "Oh, ni breast cancer." Oh.
Hapana, pole, lazima nikuitie counselor. Ikinilemea mimi mali nimefunzwa ama kama haurespond as to by my expectations, nitakurefer for someone who is better than that.
Mental health. Umetaja kitu important sana hapo, mambo ya mental health. Inakuanga ni most challenging sana kwa hii kazi, ndio?
Yes.
Na do you think a lot of mortician wana undergo mental health?
Okay, acha nijibu kulingana na wenye nimepatana na wao. Sitasema morticians should be ati it's a special course. Definitely it's a special course. But sisi wote tunapitia life in general. And yeah, watu wengi wanapitia mental issues. But ukijua kujilimit, unajua hapa nikipitia hapa, These are the repercussions that are gonna follow. Unafaa kuji avoid. Usipitie hapo tena.
Usirudi hapo.
So kwa hii field ya morgue, una find out, unapatana na watu different sana from different, you know, parts of the world, na si wote wako the same. Grieving yako si the same na yangu. Mimi naweza kuwa gentle kidogo 'cause I know and nimesomea, najua what someone goes through hiyo process ya grief. Lakini kuna mwingine hataelewa. Unaelewa? So mental health yako kama mortician unafaa kuiweka kama priority. Usifanye family members ama your personal life iingililie mental health yako. Unaona? Siwezi sema wako wengi wana deal sana na hiyo kitu, but siwezi sema pia haiko. Na pia watu hawaongei sana. Kwanza wanaume. Wanaume hawaongeangi.
Tunaongea?
Unless wao kwa wao. Lakini wao kwa wao pia sometimes unaona kuna vitu zinawalemea. So wewe ukiona inakulemea sana, enda kwa professional, tafuta usaidizi. Si vibaya kusaidiwa. Si vibaya pia ku accept usaidizi from someone else.
So, yeah, that's good.
Yeah.
Corruption iko sana kwa Field ya mortuary.
Sana. Sana.
Hiyo hata hujangoja nimalize.
Yeah.
Corruption iko kwa field ya mortuary.
Iko sana.
Tunaweza avoid aje mambo ya corruption? Na by the way, hebu tupe incident ya corruption. Unajua maybe ile incident mimi najuanga ni like, hiyo si corruption. Like, morgue, wewe umekuja ukahongwa ufanye kitu. Umeipata na incident anakuambia, "Nataka unipe sehemu fulani ya hiyo mwili"?
Hapana, sijapata bado.
Hujapata?
Sijapata bado, but corruption iko.
Aje?
Corruption, unajua si kwa njia ya nipe nikupe peke yake. Na pia iko. Kwa hiyo nipe nikupe.
iko pia, iko, iko.
Na pia, to make matters worse, iko hata ndani ya field.
Ndio naongelea ndani, kwanza ndani.
Unajua si ile ya nje ati family member amekuja anataka something from you as a mortician. No, actually yenye inauma sana ni hii ya hapa, tunakulana sisi kwa wenyewe. Unaelewa?
Oh, speaking of that, hebu tu nini zaidi hapo. Tunakulana sisi kwa sisi. Kivipi? Mwingine pale nje anafikiri kukulana ni hiyo ingine.
Pia hiyo iko.
Okay, tuambie hii ingine ya corruption.
Truth be told.
Tuambie hii ya corruption.
Si pia hiyo inaingililia hapo tu.
Sawa, tuambie ya Corruption.
Si pia hiyo inaingililia hapo
Inaingilia pia hapo, but sasa hii ya corruption hii.
Unapata. Lakini si naweza anzia tu na hiyo.
No problem, no problem. Feel free, it's a podcast, the Mortician Podcast. Yeah.
I feel like watu wengi sasa, vile wasichana kwanza wametaka hii kazi sana, inafika mahali just because umepata mtu ako kwa a higher level na ni mwanaume.
We, viti, huku kwenyu kuna toboka toboka. Huku Kihara.
Noma sana, pole, lakini.
Huku Kihara vitu zinaenda chini. Iko sawa? Unanicheka na huku ni huku kwenyu. Huku kuna landslide.
Lazima nijifunze kucheka every now and then. Siwezi kuwa nimekasirika kila wakati.
Ni vile hapo nimekataa mambo ya kukulana. Wewe uko kwa kukulana. Haya, tuendelee.
Lakini si ni ukweli?
Okay, sawa. What were you saying? Ulikuwa unasema ati
Ukipata kama mimi kama msichana, ati ndio nipate kazi lazima niende nipige umalaya kwanza ndio nipewe hiyo cheo. Do you understand what I'm saying? Like,
lazima ulale na mbigi.
Na mdosi huko, ati, alafu naenda naharibia wengine kazi. 'Cause mimi na mdosi tunasikizana. You understand? Si fiti.
Lazima uonjeshe baba.
Ati.
Lazima uonjeshe bazuu.
Mbona tusisaidiane tu kisisi?
Lazima bazuu asikie mzuri.
Hapana.
So hiyo ni kitu ambayo inaendelea sana kwa field.
Yes.
So in order demu kupata job, unapata probability yake iko kubwa sana, ni lazima apeane.
Lazima. Ati ni lazima, wameiweka ni kama ni lazima. As in, kama una principles na kama umefika mwisho, ana opt kuchukua that route. Na sometimes inaweza kuwa ni maybe mimi sitaki, lakini ile pressure nimewekwa, hakuna kazi, Yeah, government yetu imeamua sisi ni useless, you know?
hakuna job, kwa nini uko under depression ya. So hiyo ni challenge pia hapo. Lakini I think inafaa kuwa pia vice versa.
Kivipi?
Pia au pia, so unapata, hiyo ndio unapata wewe ukishapata, umeshajuana na mkubwa, now Unaanza kuharibia mwingine kazi.
lakini Exactly. Just because mumepata kauhusiano kadogo. Kauhusiano kenyu hakafai kuingililia kazi.
Kazi yangu.
Yeah, haifai. Kama mko na uhusiano, pelekeni huko mambo zenu.
So how can it be changed, sawa?
I think
Should it start from huko?
Huko juu.
Huko juu kule pale.
Huko juu, 'cause it starts from huko juu.
From the school,
Yeah. I don't think from the school, 'cause ukishamaliza shule ni hivyo. Hakuna mtu mwingine atakuuliza stori za shule. But sasa ukiingia kazi, kuna zile expectations na vitu zenye unafaa kufanya.
Naogopa hadi kukaa mzuri, naweza enda, kuna expect.
Kuna expectations. Na huku nje si rahisi at all. Kupata kazi kwanza si rahisi. Na si kwa field ya morgue pekee, any other field. It's not easy. Ni lazima ati ukuwe na connection, you know?
Like the thing that I hate ni hiyo connection. Lazima uwe na connection.
Ati lazima ukuwe na godfather.
Na ndio maana Nimesema like unaona hapa kwa godfather hapa ndio game sasa Juu ati kuna morgue fulani inafunguliwa mahali fulani ama umeenda kupeleka makaratasi, lazima godfather aseme huyu.
Hiyo game ndio inachezwa sasa.
Na huyo Godfather lazima sasa umsort ndio uweze kupata.
Yeah, ni huyu.
So kama huna hiyo chance, hakuna nafasi.
Hakuna nafasi yako kabisa.